Mimi rai yangu sasa kwa Tanzania, hawa Pass Leasing wamejitwisha kamzigo kakubwa sana. Lazima tuone namna ya kufanya nao kazi kwa karibu sana. Kwa hiyo vijana mkijipanga, watu vijana 10, vijana 7, nia yenu ni jambo fulani na ninyi ni wasomi, we andaa ka project write up kadogo tu pale, ueleze unachotaka kufanya katika hili ni kitu gani. Chukua hako, mletee huyu mzee wa Pass Leasing. Mzee, tumedhamiria hapa 1 2 3, tunaomba tubebe, kesho tunaanza kazi. Basi. Kwa hiyo akishafanya hivi, yule muuza matrekta yeye hana shida, ameshambebesha mwenzake kamzigo, mradi tu amekubali kutusupport sisi vijana na kina mama. Hebu tutafute namna ya kupata kafursa ka kutumia mwanya huyo uliopatikana. Kwa hiyo kwa ufupi ni hayo tu.
Ili mkulima aweze kuona faida, aweze kuona tija katika kile kilimo chake, ni kwamba anahitaji kuongeza efficiency, yani kuwa na zana bora ambazo zitasaidia katika kuongeza uzalishaji. Kwa hiyo kulima kwa trekta badala kutumia jembe la mkono, kutumia mashine katika kuprocess ili kuongeza value katika ile product yake ambayo anauza. Ndio maana tukaona kuna umuhimu wa kutumia hii, kuanzisha hii Pass Leasing. Kwa hiyo tunawakaribisha sana wakulima waliopo katika uzalishaji na wale ambao wapo katika kuprocess, ili waweze kuja Pass Leasing waweze kupata hivi vifaa katika bei ambayo ni bora na ni vifaa ambavyo ni imara, vina quality nzuri.
Ukiangalia mikopo ambayo tumesha support, ukiacha ya Pass Leasing ambao wanakwenda mikopo sasa zaidi ya bilioni 40 na ambao wamesha support. Pass Trust mikopo ambayo imesupport ni zaidi ya trilioni 2.3. Na sasa kwa nini Pass unaikuta maeneo mengi? Katika kufanya kazi hiyo tumefikia beneficiaries zaidi ya milioni 4. Sasa ukiweza kufikia Watanzania zaidi ya milioni 4, umegusa ukichukua sasa na watoto na nani na nani na nani ambao wameguswa na Pass ni wengi sana. Ndio maana ni taasisi ambayo imekuwa kwenye mstari wa mbele sana katika kuhakikisha kwamba upatikanaji wa fedha, upatikanaji wa vifaa kwenye sekta ya kilimo unakuwepo.
Kwa jina naitwa Mawasiliano Mchiwa Chizoza, ni mwanakijiji wa kijiji cha Taigo. Nimekuja huku kwa ajili ya kuchukua hii trekta yangu hii hapa. Mimi hapa ni mkulima pale Taigo. Kwa hiyo nawashukuru sana Pass wamenipa chombo hiki hapa kwa mkopo.